Rafiki, vijana kwa wasichana, wazee kwa wamama. Hamjambo wote? Hamjambo tena? Mimi nashukuru siku ya leo, Mungu alikuwa amepanga tukutane na nyinyi hapa, ametupatia uwezo wa kuwa na nyinyi hapa nyinyi wote. Na nashukuru kwa siku ya leo, ni siku tulikuwa nangojea kwa muda, lakini Mungu alipanga akajua siku ya leo itafanyika. Na wakaribisha nyinyi wote, kanisa lote la Friends, kutoka Ivole mpaka Lusui mpaka Madivini. Sababu ya sisi kuwa hapa siku ya leo ni vile tulikuwa tumepanga family ya Shikho, tukakuja tukasema hapana, hii siku ni siku ya dada wetu, tunamcelebrate akiwa General Superintendent Edith Ingosi. Tukapanga tukasema hapana, tutatengeneza kama family, tukuje tukae na yeye hapa. Alipewa Biblia kutoka hapa, ameieneza. So step ile itakuja, nitawaachia kama kanisa, nyinyi wenyewe mtakuja kumpangia ile mtafanya, lakini siku ya leo sisi tulipanga kumcelebrate tu, alafu kutoka hapo nawaachia kanisa. So msione kama tumehijack kanisa, hapana. Ni family ya Shikho ilikuwa inakaa. We have a family together yesterday, tukasema tutaweka hii mpango yetu yote hapo, alafu tuone itakuwa namna gani. So kanisa zote tumewakaribisha, mkae na sisi. Then from here, then General Edith Ingosi, sisi wenyewe tunawaachia kwa mikono yenu, vile mtafanya, mtakuja kutualika. Alafu sisi tutakuja tu kama family. Lakini ni family ya Shikho imewakaribisha, msikie uhuru, mkae na amani, na Mungu awabariki. Kuna pasta wengine bado wanakuja. Kuna Pastor Joyce Shikho. Kama kuna mtu ajui hiyo, kuna Pastor Joyce Shikho bado ako hapo. Kuna Reverend Jane Orembe.
Yes.
Na bado tuna expect wengine kukuja. Hii candle imewaka na sidhani kuna mtu ataizima. Inaendelea kuwaka, itawaka mpaka kwa wajukuu, mpaka kila mtu, na itaendelea kuwaka namna hiyo. So kutoka hapa, maybe next, nafikiria nitaleta hapa dada yangu tena siku tukipata majaliwa, akiwa ni Reverend Jane. Kutoka hapa sasa tena mimi nawapatia kanisa, niambie haya, niwapatia kanisa, vile mtamfanyia, mfanyie. Pastor Joyce ako kwa barabara. Nitawaalika hapa, alafu niwafanyie vile naweza kuwafanyia. Nikisimama hapa kama mzee mwenye alibaki hapa kwa miguu ya Thomas Shikho. Yule alikuwa anamjua. So mimi ndio nimesimama hapa. Nawakaribisha wote. So kutoka hapa, next mnajua ni nani? Ni Joyce, and then Jane, and then kuna wale wengine bado watakuja. Niwakaribisha wote, mkae kwa amani, msikie uhuru. Nafikiria
Pinga ye. Haleluya, amen. Akuyimbila Yesu kino suka na nga. Haleluya. Yesu aza na bomoi. Yesu we. Haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, amen. Alati moto ya lokumu Yesu. Haleluya, amen. Yesu asimbi bendele ya elonga na nga. Haleluya. Yesu abongwani te. Lokumu mpo na Yesu. Amen. Haleluya. Amen.
Na yule ambaye ni kifungua mimba, lazima wale wageni wamekuja kwetu wajue ni kina nani wamewakaribisha hapa. Kwa hiyo nitamkaribisha aje atuonyeshe dada wa Edith na ndugu zake, na hata kama wale wajukuu wa hili boma atawaintroduce. Yeye ndiye atafanya hiyo kazi yote, mimi nitakuwa tu namsikiza. Julia Jeka, karibu sana, uje ufanye hiyo kazi.
Bwana wetu Yesu Kristo na asifiwe. Amen. Mirembe bosi. Mirembe. Mirembe chubuyanzi. Mirembe. Mwami Yesu itsominywe. Amen. Kalukhitsira Yehova Nyasaye luyali lukali khulitukhu lino lia ye mwene yapanga, buchira khutsi khubula khumanya ta. Lakini Nyasaye yapanga, mana aberera mu family, mana khupanga litukhu ili libe lire. Ma Nyasaye uyanzi ukhuhere bulamu, ma khandi uhere munyi bulamu bukhwitsa hano, khubola asante, lira lie litsominywe mulikulu ni muliloba. Nenya mbukule buyangu ubu, mbole mirembe bosi. Mirembe. Mirembe chubuyanzi. Mirembe. Mwana wa Shikho ukhuranga oyo. Mwana oyo abola khwibulwa, khane family imuchilola ta. Mwami Yesu itsominywe. Nenya mbukule buyangu, nkaribishe mwana weru wamenya hano nende mushiere wewe, baranje bahane mirembe khu bana bakhana bahane. Hanitsa lwimbo lulayi, bitse bakhubolere khumakhuba kabo, khu bana bakhana bitse bahane mirembe.
Ishi, munganakani yeniye. Khusiana ndi, nyinga lwa mwana uyu yanyola malako yako, khali inze nali ibole, musakhulu weru alangwa Thomas Shikho. Khusinjira munganakani ya toto, nanyola malako kali khwaka. Malwa anyoli likhuba, nono ndina, kalaba hanu, khali sanditsi mwoyo mwanje zaidi. Khusiana ndi, ibole wonyene, Bene shibali bamanyi unyoli ta. Lakini hano wakhamanya ma wanyola, ali na malako ka muhimu. Ma khandi nalabenya khumunjira mukhono likali. Mwoyo kwanje kuyanzi, nisinjira hano ndi. Shindu shia Ingasi akholi esho, Ingasi wananga mumanyi. Ingasi akholi ishi nende mwana oyo, ni shindu shilahi na Dorcas oyo. Khuhusiana ndi, bandu bali hano bosi tsa, bitsi khusinjira khumalako kabo hano. Mani, Baswahili bola kuteleza ukaanguka. Lingo lima mwambere. Asante sana, Nyasaye akhonye, makhuba kamalumbi kosi tsa. Shia mundu wosi uruli hale, alasanditsa khubuyanzi bwa mukholi yubo.
Bwana Yesu Kristo asifiwe. Amen. Praise God. Amen. God is good. All the time. All the time. God is good and that is nature. Nyala khwibirira lira lianje, inze bananga Godfrey Acheka. Bandu bamulola tsa batsa bosi. Abenzi inyuma wanje. Nyala khulola ndi mubiri mutititi ndi, lakini nditsa mwenda khu bana batsa bosi. Kwa hivyo, nashukuru Mungu. Nashukuru Mungu pia kwa siku ya leo, kwa hii sherehe. Kuambia mama yetu, asante sana kutuleta pamoja. Kwa hivyo nafikiria tutaanza na wale wadogo. Tutaanzia na wale wadogo ambao watasema majina. Sawa. Saidia hao. Ongea. Sema unaitwa nani? Eh? Oh. Anasema anaitwa Meja. Sawa.
Mtoto wa nani?
Nixon.
Mtoto wa nani?
George.
Mtoto wa George. Haya, na wewe ni mtoto wa nani?
George. My name is Wisdom. Emmanuel.
Haya, na wewe?
Shante.
Mtoto wa nani?
Wa mama. George.
Wapigie makofi.
Celestine.
Mtoto wa nani? Okay, asante sana. Wewe?
Yesu Basi.
Mtoto wa nani? Asante sana. Haya, na wewe?
Vanessa Malezi.
Mtoto wa? Asante.
Alfred Gift, mtoto wa Karen.
Asante.
Samuel Ngosi.
Sauti. Asante. Haya.
Na hata Audrey ako
hapa. Ongea kama mwanaume bwana.
Wa mama.
Sawa. Haya.
Christiana Seki.
Mtoto wa nani?
Emmanuel.
Asante. Na wewe?
Samuel.
Nani?
Godi.
Okay. Mtoto wa nani?
Godi.
Sawa. Haya. Mtoto wa nani?
Emmanuel.
Ongea kwa sauti, mnaongeanga juu. Haya. Mtoto wa nani?
Emmanuel.
Haya. Bado nani? Wewe umesema? Huyo amesema.
Wote ni wajukuu. Na vitukuu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Mimi naitwa Belinda Mbaya, mtoto wa Edith.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Mimi naitwa Elizabeth Namai, mtoto wa Jane.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Anne, kuwa mtoto wa Julia.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Asifiwe tena. Amen. Kwa majina ni Eugene Chimwani, mtoto wa Ingaso.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina ni Sami Sunguti, mtoto wa Gideon Ingaso.
Bwana asifiwe. Amen. Asifiwe tena. Amen. Mimi ni Karen Nziani, mtoto wa Jacqueline Shiho.
Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe tena. Amen. Kwa majina ni Maharizu Ronaldo, mtoto wa Lung'ao.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina ni Ajema Gloria, mtoto wa Jacqueline Shiho.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina ni Sheila Hateshi, mtoto wa Alice Masika.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina ni Valentine, mtoto wa Alice. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina ni Bali.
Bwana asifiwe. Kwa majina ni Victoria, mtoto wa Jane Orembe.
Yesu asifiwe. Amen. Asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina ni Malongo Regan, mtoto wa Pastor Edith.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina ni Frank Musungu, mtoto wa Joyce.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Mi ni Michael Shiho, mtoto wa Pastor Edith Ingosi. Na naweza sema tu jambo moja. Nataka kuwashukuru wote kwa wale ambao mmeweza kufika hapa hivi. Alafu ofisi ya Musingu yearly meeting. Nataka kuwashukuru tu kwa kuona mama yetu anaweza wahudumia na mpatie hiyo nafasi. Hiyo ni neema kutoka kwa Mungu na tunafurahia kama familia. Mungu awabariki tu sana.
Bwana asifiwe. Amen. Asifiwe tena. Amen. Kwa majina naitwa Lavin Acheka, mtoto wa Julia Acheka.
Praise God. Amen. Hallelujah.
Amen.
Huyu ni Brian Gwaliamba, mtoto wa Pastor Edith.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina ni Bahati Juma, mtoto wa Reverend Jane Orembe.
Praise God.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Musungu Duncan, mtoto wa Pastor Edith.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Mimi kwa majina yangu ni Mercy Akoni, msichana pekee wa General Superintendent na Mulindi Joshua. Nakaribishwa sana, karibu sana. Mbarikiwe.
Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe tena.
Amen.
Mimi naitwa George Ludelu, mimi ndio first born wa Pastor Edith. Tunashukuru Mungu kwa umbali ambao Mungu amemfikisha na tunajivunia tu na tunanyenyekea mbele za Mungu. Asanteni sana kwa kukuja siku ya leo ili tukaweze kuungana pamoja na nyinyi. Mungu awabariki.
Bwana asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Nze manyi bela lira bananga Emmanuel Acheka Luseno. Inze shinyala khubola ndi mwiwano ta. Inze ano na hango he. Musakhulu wikhala awo muyayi wefu. Shichira khwatukha naye. Bakhali nikhuchenda naye bandu babola tsa bari nangwa bana bo mundu mulala aba. Shindu shinyala khubola, nimeshukuru sana mushiere, nyanzi sana mwoyo kwanje. Hii ilikuwa maneno yenye nilikuwa nimefikiria kwa sababu mushiere wako na yahawe yali mundu we kanisa, na ibe Nyasaye wakhukhonya wachema likanisa lienelo, shiakhuomba tsa shindu tsa shilala. Ukhusalirekho, khali khutsi bene, khutinyekho kanisa, khandi khulonde malako manya kokako. Khulifwalekho itachi litukhu lilala, Manya yofwali.
Yes.
Mwalimu mulayi urikanga bana, yasominya. Ubukana naye wobola mwalimu wanje oyo. Yali yakhomba, nekhali khusaliranga, Nyasaye akhulinde, akhumete tsingulu, ibuli pastor wanje, Musingu yearly meeting yanje, nimeshukuru na nawakaribisha wote hapa. Asanteni. Nze boli bananga Emmanuel, nenze olonda muyayi oyo.
Bwana asifiwe. Amen. Praise God. Amen. Omanyi babola noliho khumalira khamakhuwa kabetsa kabwere, si ndio? Kwa hivyo kwa niaba ya familia yote ya mzee Shikho, nashukuru sana kwa wageni, Musingu yearly meeting, familia kutupatia nafasi kuja kutusimama hapa. Shichira litukhu kama lia nono, abalakho mundu ube namanya ari nangwa litukhu lia nono, bandu banyala khuba nende sherehe hano ta. Lakini Nyasaye kulingana na mpango mizuri, Mungu ametuwezesha tuko hapa. Munyala khuchenya muri basatsa basenjira yaha bashikholakho bakhali babo. Manyi balola khali barebana tsa kala aso bikhala. Bana ati bakhalekho na bakhali. Balola bana. Okay, balala mumanyi baruli hale Nairobi, fare, nokhutsi kama musali okhurulayo, malika kaberekho nende mama weru mu family akhutsi, khali kekhana khutsi khu mipango chine chiwene. Kwa hivyo, tuko na familia huko, mnaweza shangaa. Kwa hivyo, kwa niaba ya familia yote ya Shikho, ni kuwashukuru wote. Mundu yimi khutsi bwiyangu bwe niyitsa hano, ma sio rahisi. Onyala khwakhaloka nilwetsa mu Bible bolanga, mundu yalanga isherehe, kalolekhana bandu shibitsi ta. General, nobe nolanga isherehe makalolekhana bandu shibitsi ta. Umanye unaweza shangaa, onyala khuchenya bandu yaba, lakini mundu yisacrifice bwiyangu bwe yitsi kama ano, nafikiria khandi kali matsi ulang'wakho. Kwa hivyo ni kuwashukuru wote, mbarikiwe sana, na muma mutsirire khusalira. Shipawa shienesho kenyekhana shibwere sa henao ta. Khali khutsi balala, Nyasaye akhukhonye, khuchimirekho ipaipai, khali khutsi khwilwatsirekho bandu. Mbarikiwe sana.
Haleluya.
Haleluya. Nze bananga Godfrey Acheka.
Yami yanga, yami yanga, yami, yami yanga, azozo yami yanga, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Haleluya. Sema amen. Amen. Nashukuru Mungu, maana Mungu ni mwema ambaye ameandaa siku hii kukaa jinsi ilivyo. Sema amen. Amen. Nashukuru Mungu ni kwa sababu ya kibali ambacho ametupea kukuwa mahali hapa. Kila wakati, kila saa, huwa tunasimama mahali hapa ni kwa sababu ya machozi. Lakini siku ya leo tumesimama mahali hapa ni kwa sababu ya furaha. Sema amen. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Nashukuru Mungu, maana Mungu ni mwema, ambaye ameinua dada yangu Edith mpaka kiwango ambacho amefika. Ni neema ya Mwenyezi Mungu, kulingana na ile malezi ambayo amelelewa kutoka pale chini. Najaribu kukwambia ya kwamba ukiwa na watoto kwa nyumba, uwalee kwa msingi wa Kristo. Sema amen. Amen. Uwalee kwa msingi wa Kristo, ukijua ya kwamba licha ya kwamba kuna wale ambao watapotea njia, lakini kuna wale watafuata njia. Washike ile njia ambayo wewe umefanya nini? Umeshika, mpaka afike kiwango cha juu kushinda hata mahali penye wewe umefanya nini? Umefika. Sema amen. Amen. Nashukuru Mungu kwa siku ya leo zaidi na zaidi ya sana. Mimi mniite majina yangu, Mama Jacqueline Lungau, nimetoka Nairobi, kanisa la Here I Am Send Me, nikiwa Mama Region mahali pale. Mbarikiwe.
Amen.
Amen. Marafiki, kanisa letu la Friends ambalo tumezaliwa ndani, viongozi wetu, mandugu na marafiki, ninawasalimu tena katika jina la Bwana Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Haleluya. Mwami Yesu itsominywe. Amen. Mirembe cho Mwami. Mirembe cho buyanzi. Hakika ni buyanzi kama familia ya Shikho. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Khwitsominya Nyasaye. Ile kitu tunasema ni kumshukuru Mungu. Ni kwa sababu ya umbali ametufikisha. Nguvu zetu wenyewe hazingetufikisha mahali tumefika. Ninaposhukuru Mwenyezi Mungu, ninamshukuru ni kwa sababu ya boma la Shikho. Sisi wote tulienda, Lakini tuko tu na ndugu yetu mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ninamshukuru pamoja na shemeji yetu. Bamama bandi babetsa balito. Shanyala khucherera makhuba kikholekhano, kikholekhe halwanyi heta. Obukulitsa mwandu kwosi uyire khu bakhana benyu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Shemeji yetu amevunjika, akakubali, ndiposa tuko hapa. Mwami Yesu itsominywe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Haleluya. Wacha kusikia uchungu nikimsifu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ninajivunia. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ni mmoja lakini amesimama. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hivyo muendelee kuwa na hiyo roho, muendelee kusimama katika neno. Amen. Na neno litazidi kukuweka huru. Amen. Nyala khubola sana, mira kanje bananga Alice Masitsa Shikuku. Nafikiri mmesikia watoto wakisema sema Shikuku Alice, mimi ndio huyo. Kwa hivyo ninashukuru kwa sababu ya kanisa la Friends kutambua dada yetu na kumfikisha mahali amefika. Wacha Mwenyezi Mungu azidi kuwainua zaidi na mkaendelee kufanya kazi ya Mungu kwa pamoja na Mungu.
Wa siku ya leo, mgeni Mheshimiwa Pastor Edith, wengine wote, mashemegi, marafiki, nichukue hii nafasi niwasalimu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Praise God. Amen. Nataka nishukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Majina muite Venerable Jane Orembe. Kristo Yesu ni Mwokozi wa maisha yangu. Nataka tu niseme mambo mawili. Jambo la kwanza, nishukuru kanisa la Marafiki. Umbali familia imefika, ni nyinyi mlitulea. Wacha Mungu wa amani akaweze kuwabariki. Nichukue nafasi hii niambie shemegi yangu Joshua Kwaliamba, asanti. Sisi kama familia hii ulitulea. Sisi tumelelewa kwa mikono yako. Sana sana katika huduma, huwezi fanya huduma kama mume ni mtu wa kisirani. Maana you need humble time all the time. So kuona huyu dada yangu akisucceed, si yeye, ni wewe. Na nataka niseme Mungu akubariki sana. Amen. Family members wenye wametoka Ivole, mashemegi wa dada yangu, Mungu awabariki. Nyinyi kama familia mmesimama na yeye. Mmejua mahali ambapo ametoka. Mlisimama na yeye kulea watoto, kumpa nafasi mzuri, hata kuhudumu kanisani. Nataka niseme Mungu aendelee kuwasimamisha, muendelee na hiyo roho. Mulamwa Nakachi, Mungu akubariki. Umesimama na familia ya Joshua kutoka mbali. Na tunapokuona hapo, nikhulola tsa shinga na mzee Kwaliamba yesi yekhale, ali ninefu. Nyasaye abalinde, Nyasaye abakosie. Esie ndi mukhalabani bwe likanisa liefu lia Anglican Church, Butere Diocese. Nditsominjia Nyasaye, shichira niye ukhunyaliranga. Amani kefu abene shikhunyala liosi ta. Sisi ni wanyonge kabisa. Unapofika siku ya leo, ni kumshukuru tu na kusema asanti. Bwana awatendee mema.
Amen. Praise God. Amen. Nataka kuchukua hii nafasi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndiye alipanga. Hakuna hata mmoja wetu alijua kwamba siku ya leo tutakuwa hapa, na ni siku ya furaha kwa sababu tumekuja kusherekea, hatujakuja kilio. We have come to thank God for the good things he has done. Mimi nashukuru Mungu kwa umbali ambaye ametoa dada yangu. Nikiona pahali amefika, ananipatia moyo wa kuendelea kufanya kazi ya Mungu. Ananipatia moyo wa kuendelea kumhudumia Mungu, kwa sababu Mungu huwa anachukua wale wanyonge, anawainua. Na amemuinua, ametulea jinsi dadangu amesema. Tulikuwa kwa nyumba yake, hakuna mwanaume ambaye anaweza weka kama dada za bibi yake watatu, wanne kwa nyumba, na awe anawalisha na anawavisha. Sisi tumekuwa kwa nyumba ya our brother in law. Hata kama tumepata kazi Nairobi, hata kama tumepata kazi kwa kanisa, tulitoka kwa hii familia. Kwa hivyo tunataka kushukuru zaidi hii familia, familia ya Ivole, mumetufanya jinsi tulivyo. Tunashukuru familia ya Madivini, kanisa la Madivini Friends Church, kwa sababu tulianzia hapo kwa Sunday school. Wakitutuma tuende camp, tuende conference, tuende wapi. Hapo ndio tulianza, tukiangalia mama yetu jinsi alivyokuwa anasema. Na akitoka huko, mumemtuma huko tena, akikuja anakuambia, "Hebu niangalilie hii kitabu, niangalilie hivi." Hata wakati alikuwa anakufa, aliniambia tu nisomee Biblia.
Mimi nilichukua tu kitabu, hata nikashindwa nitasoma nini kwa sababu ile hali ya wasiwasi ambayo uko nayo. So when you do something good, ujue unapanda mbegu nzuri ambayo haitapotea. Unapotenda wema ukiwa katika ulimwengu, ujue unatenda wema ambao hautapotea. Endelea kutenda mema kwa sababu hiyo mbegu itaendelea kumea. Na ukitenda maovu, ujue kwamba tena yale maovu yanakuandama. Hawa wazazi wetu walipotenda mema, mema inawaandama. Watu wote wanawafahamu. Mimi ni mchungaji katika kanisa la Kahawa Monthly Meeting, Githurai Local Church. Ukikuja Nairobi pahali pale, hata mchungaji wangu wa senior pastor alikuwa amesema atakuja, lakini kuna mambo imemshika. Unajua kazi ni nyingi, hata tukiwa hapa lazima kuna kazi huko zenye zimelala, lakini tumesema kwamba lazima tukuje pahali hapa. Tulikuwa hata na representative wa Githurai Local Church, lakini wametoka kidogo. I think when they come back, I'll also nitawaomba so that they can greet you, mjue kwamba kuna kanisa ambalo, unajua kuna watu wakiwa huku nyumbani ni Wakristo, wakienda huko mjini inabadilika. Hata ukiwahudumia, ukifika huko ukiuliza, "Nataka mtoto wa Pastor Penina," anakuambia huyu anaweza kuwa wa pastor. So we are supposed to be the same. When we are here, I am a pastor. Mimi nimekuwa nikikuja Madivini napewa nafasi ya kuhubiri. Nilipoenda huko nikapewa nafasi ya kuhubiri na Mungu akanifungulia pia nikaenda kusomea mambo ya uhubiri. Kwa hivyo mimi ni mhubiri wakati huo, na pia mzee wangu hayuko hapa. Mimi nimeolewa, niko na mume, niko na watoto wangapi? Niko na watoto watatu. Wengine hawako hapa, wako Nairobi. Kwa hivyo nilipokuwa ninakuja, kwa sababu ya mambo
Yeah. Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi namuinua. Tala mwene tala vinanga ubacheni bamwitsire. Mwene tala munyanga ubacheni baitsire. Mwene tala mwenyanga khubacheni mwitsire. Mwene tala sanyanga khubacheni mwitsire. Vigelegele jameni. Wapi vigelegele jameni? Mwene tala sangala khubacheni basangale. Nakhusyaye, nakhusyaye mama weru mawa. Nakhusyaye, nakhusyaye mama weru. Nakhusyaye baye. Nakhusyaye mama weru mawa. Nakhusyaye, nakhusyaye mama weru mawa. Wapi vigelegele hali? Wapi makofi na vigelegele? Nakhusyaye, nakhusyaye mitawe mawa. Nakhusyaye, nakhusyaye mitawe mawa. Khusyaye, nakhusyaye mitawe mawa. Nakhusyaye, nakhusyaye mitawe mawa. Vigelegele jameni. Weka mikono juu jameni. Piga, piga, makofi kabisa. Wakhulanganga hamba. Yesu akhulanganga hamba. Yesu akhulanganga hamba. Yesu akhulanganga hamba. Hamba. Yesu akhulanganga hamba.
Tawala Baba, tawala Baba, tawala Baba, tawala. Baba, onyinya, Baba, onyinya, Baba, onyinya. Onyinya, Baba, tawala, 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 Baba, tawala.
Baba, tawala, Baba, tawala, Baba, tawala.
Haya, makhobi, makhobi, makhobi. Ichelechele byo Mwami. Hey, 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 hey. Mako, mako wanyakhola wa muya tano. Hey, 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 hey. Mako wa mwenya, mwenyanga. Sasa khukhola muziki kwa Yesu. Sema khutsa muziki oko. Bamuyanga ya bukulu. Wena, wena, wena. Wena, wena, wena. Wena, indora. Wena, indora. Wela, wela, wela. Wela, wela, wela. Haya, makhobi kumwikulu. Khupa makhobi bwana. Haya, zungukha khutsa, zungukha khutsa wosi uli hapa. Khukhola khutsa mabeka khu Mwami. Zungukha tsa mabeka khu Mwami bane. Mwami ali hango hano. Khupa tsa makhobi kenako kabisa. Wapi shangwe na vigelegele tena? Wapi vigelegele za wamama? Yesu akhulanganga hamba. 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 Vigelegele jameni. Mukhachoki ni khupa, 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 khupa sasa. Khupa kabisa. Khupa makhobi yako mulayi. Haleluya, mwikulu bimbanga, haleluya.
Solo.
Haleluya, mwikulu bimbanga, haleluya. Mwikulu buyanzi bwonyene. Buyanzi kweli. Mwikulu buyanzi bwonyene. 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 Piga makofi kabisa na vigelegele. Maana tunampenda mama yetu. Mwikulu mabere konyene. Mwikulu mabere konyene. Mwikulu bimbanga, haleluya. Mwikulu bimbanga, haleluya. Mwikulu bimbanga, haleluya.
Weka tu mikono. Amakhobi yako bane. Nyanga khola liso kholo. Wajukuu mupo ama hamupo? Wajukuu mupo ama hamupo? Wamama je, mupo? Haya, piga makofi. Twende, twende, twende. Piga makofi bwana.
Haleluya. Mwikulu buyanzi bwonyene. Mwikulu buyanzi bwonyene. Mwikulu buyanzi bwonyene. Mwikulu buyanzi bwonyene. Mwikulu kusiaba kwonyene. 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 Piga makofi jameni. Haya. Piga kabisa makofi jameni. Kuna furaha hapa kweli. Dada zake wako kweli. Kuna dada zao. Wapi vigelegele zao jameni? Kanisa la Ibolo muko? Kanisa la Ibolo muko? Wapi kelele jameni? Piga tu makofi ukicheza muziki wa Yesu jameni. Muziki wa Yesu. Wasiena khulwanda lwa toto kabisa. Hey! Wasiena khulwanda. Wasiena khu Yesu, wasiena khushina?
Wasiena khu Yesu, wasiena khulwanda.
Wasiena khu Yesu, wasiena khushina?
Wasiena khu Yesu, wasiena khulwanda.
Wasiena khu Yesu, mulwanda.
Wasiena khu Yesu, wasiena khulwanda.
Wasiena khu Yesu, wasiena khushina?
Wasiena khu Yesu, wasiena khulwanda.
Wasiena khu Yesu, wasiena khushina?
Wasiena khu Yesu, wasiena khulwanda.
Wela, wela, wela.
Wela, wela, wela. Wela, wela, wela.
Wela, wela.
Wela, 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 wela.
Wina lidola.
Wina lidola, imbeli wa Yesu.
Wina lidola.
Wina lidola, imbeli wa Yesu.
Mirembe bosi. Khwenya khulia ikeki noku. Ikeki. Mwamanya maana yikeki? Ikeki ilimo ni bindu binyishi. Keki iko na ukali, yani kitu kama ndimu, iko na sukari, iko na mayai, iko na hizo vitu zote. Hizo vitu zote najua ya kwamba Mwirwatsi anaenda kukutana nazo. Kwa hivyo tunaomba kupitia kwa hii keki tunapokula, Mungu akamsaidie. Noku? Ibukana mirembe. Mwirwatsi enya khuwa hii keki akhulikhitse. Enya alikhitse makondi. Noku? Asante. Mungu Mtakatifu, tunakushukuru, tunakuinua kwa umbali umetuleta. Baba yangu, asante ni kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa ajili ya ugeni ambao Pastor Edith ameandaliwa mahala hapa. Baba, sisi wote tumejikuta hapa kwa ajili ya ugeni wa Ukristo. Mungu wangu, tunasema ni asante. This is a very rare case, tunasema asante. Mungu wangu, utaendelea kumuonekania maana wewe ni Mungu. Asante kwa ajili ya chakula ambacho anataka kutulisha, Mungu wangu. Tunaomba ya kwamba anapotulisha, Mungu wangu, wacha akaendelee mbele na aendelee mbele kabisa. Utambariki, utaenda pamoja na yeye maana wewe ni Mungu. Unapotumia hii chakula, Mungu wangu, utakibariki, na ni kwa Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Haya, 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 wanakata keki, Mr. and Mrs. Ingosi. Bwana Yesu asifiwe. Haya, haya, haya. Asante.
Kata pole pole.
Nauliza mwenyewe, tunaendelea.
Kata, kata, kata pole pole.
Hakuna haraka.
Hiyo keki ni tamu.
Kata pole pole. Kata, kata, kata pole pole. Hiyo keki ni tamu.
Kata pole pole.
Oh, kata, kata, kata pole pole. Hiyo keki ni tamu.
Mama waingoja.
Kata, kata,
kata, waingoja. Hiyo keki ni tamu.
Wachungaji wanaingoja. Kata, kata, wachungaji wanaingoja. Hiyo keki ni tamu.
Ngoja kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sasa General Superintendent anataka kulisha mume wake kwanza, alafu naye mume wake amlishe, alafu ataendelea. Noku? Asante. Endelea wimbo akipea mume wake, na mutapiga vigelegele na shangwe.
Pole, kata, kata. Lishe pole pole. Hiyo keki ni tamu.
Haya, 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 haya.
Baba naingoja. Ngoja, ngoja.
Haya, Mr. Ingosi analisha pastor wetu ambaye ni General Superintendent Musingu Yearly Meeting. Asante, asante. Haya. Sasa tunataka tulishe watoto wa baba, wa mama wote, no. Haya.
Watoto wanaingoja, ngoja, ngoja. Watoto wanaingoja, hiyo keki ni tamu.
Sawa, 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 sawa. Haya, tunataka tuanze na Ivole. Wageni kutoka Ivole waje mbele polepole. Sorry? Yearly meeting? Oh, yearly meeting kwanza. Okay. Sawa, thank you for the correction. Sasa tunataka
Ngoja, Musingu wanaingoja, hiyo keki ni tamu. Musingu wanaingoja, ngoja, ngoja, Musingu wanaingoja, hiyo keki ni tamu. Walishe pole pole, pole pole, walishe pole pole, hiyo keki ni tamu. Walishe pole pole, pole pole, walishe pole pole, hiyo keki ni tamu. Walishe pole pole, pole pole, walishe pole pole, hiyo keki ni tamu. Musingu wanaingoja,
ngoja, mtoto hapo kwa gari, naona kama mwenendo wake sio mzuri.
Hiyo keki ni tamu.
Saa ingine anaweza kama anataka kuweka mkono ndani.
Pole pole.
Pole, pia tu asonge kando kidogo.
Kula. Ngoja, ngoja, mchungaji